FC tulianzisha 2021 mwezi wa saba, na hapo hapo tulipoanzisha timu yetu ndio tulianza kushiriki ligi ya mkoa au wilaya kwa kiwango kwa mfumo wa makundi, lakini tunashukuru Mungu tumeshiriki awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, tumefanikiwa kuwa mabingwa kwa mfumo wa pointi au wa ligi direct.
Timu nyingi zinaanzishwa, watu wanakuwa na maono makubwa, lakini zinakuwa zinaishia katikati. Unawaaminisha nini wadau wa soka kwamba Endument haitaishia katikati na itakuwa ina lengo la kuweza kuendeleza vipaji vya vijana hasa mkoa wa Kilimanjaro?
Binafsi ni changamoto kweli, lakini sisi kama sisi tumeanza kuweka miradi ya timu na kumwaminisha mdhamini kwamba tunaweza bila yeye kupitia miradi alizotuwekea.
Miradi kama
Tuna miradi ya mashamba, vilevile tuna akaunti ambao amekwisha tuanzishia kwa takribani kwa kiasi cha milioni 10. Hiyo tunaamini tutaitetea na tutazalisha zaidi ikue zaidi ya hapo.
Na katika hayo mashamba pengine mnajishughulisha na kilimo gani?
Ni kilimo cha mboga mboga ikiwemo viazi, njegere na maharagwe.
Na watu sasa wanaofanya kazi ni hao vijana ambao mko nao ama pengine ni watu tofauti kabisa?
Ni watu tofauti lakini wakisimamiwa na viongozi wa timu. Saidi Juma Mvungi kutoka wilaya ya Siha, katibu wa Endument FC. Tunashukuru Mungu, ligi ya mkoa tangu ilivyoanza mpaka kumalizika ilikuwa si kidogo, ilikuwa ni kwa namna kubwa sana, ilikuwa ina changamoto kubwa, lakini tunashukuru Mungu tulipambana tulivyopambana mpaka kwenda kuchukua mabingwa mkoa. Hivyo tunamshukuru Mungu kwa kiwango kikubwa.
Ni moja kati ya ligi ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa sana, tumeshuhudia kati yenu ninyi pamoja na timu ya Kilimanjaro Wana mpaka mechi ya mwisho ndio inakwenda kutoa hasa nani ambaye ni mshindi. Kwa mara ya kwanza ligi ikiwa inahusisha under 20 na nyinyi ni mabingwa. Mipango mikakati ni ipi sasa kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri, hamuishii hapa mkoani?
Mipango yetu ni kuanzia sasa tumeanza kufanya scouting ya kuongeza nguvu kwa sababu tuliona upungufu uliokuwa kwenye vijana wetu. Hivyo basi tuko kwenye scouting na kuboresha usajili zaidi ili kuwa vyema na kufika mbali zaidi. Hii halina ukweli ndani yake kwa sababu tumepambana vya kupambana, timu yetu ilikuwa bora tena bora zaidi. Ukiachana changamoto zilizotukumba, tulichukua ubingwa wetu kwa juhudi zetu na nguvu zetu binafsi. Hakuna udambudamu uliotokea au ujanja ujanja, hakuna. Tunashukuru nguvu ya mdhamini ndio imetufikisha hapa tulipo binafsi. Ndio.
Neno moja pengine kwa wadau wa soka mkoa wa Kilimanjaro.
Tuache maneno, tucheze mpira. Maneno ni mengi mkoani, na kitu ambacho kinatuharibu zaidi ni kwamba tangu tunaanza ligi kuna watu wamekwisha jiandaa moja kwa moja kuwa mabingwa. Hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa, na ndio maana umeona ligi imekuwa inavurugika, ugomvi hapa na pale, lakini watu tucheze mpira, tuache kupanga matokeo kama timu. Lakini sisi ni kuanzisha academy, ndio maana tumeanzia kwenye kutengeneza uwanja wetu binafsi na tuko kwenye mikakati ya kutengeneza vyumba au hosteli kwa ajili ya kuendelea kutengeneza vipaji mbali. Tunaomba wazidi kuwekeza katika mkoa wetu wa Kilimanjaro ili mpira wetu ufike mbali zaidi. Timu yetu ya Endument.